Wa kuweza kuandaa kura ya maoni ambayo ni uchaguzi, kisha baada ya hapo iandae uchaguzi mkuu ambao ulikuwa unafuata mwaka ujao. Kwa hiyo wakaomba hii iahirishwe, waandae uchaguzi mkuu. Baada ya hapo ndiyo kura ya maoni iandaliwe. Ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo hatuna katiba mpya kwa sababu tume wakati ule haikuwa na uwezo wa kusimamia kura ya maoni. Kilichobaki ni kura ya maoni kufuatana na mchakato ule. Sasa tunabishana nini? Ni kweli hata mimi naona kwamba hamtaki kuacha leo, hamtaki kuacha nywele. Mimi nadhani tuache nywele, tujenge. Kujenga yajayo, kinachohitajika, sheria inavyosema tumebaki na kura ya maoni ya wananchi, nayo ni uchaguzi. Sasa inawezekana wakati huu itakuwa vigumu kuendesha kura ya maoni. Ni wakati ambao tuna janga la korona. Kuendesha kura ya maoni lazima uwaeleze wananchi nini kiko katika katiba ile. Maana yake mikutano. Sasa hivi hatuwezi kufanya mikutano mikubwa kwa sababu ya janga hili. Pili, hali ya uchumi imekuwa mbaya katika janga hili ya fedha hizi, inaweza kuwa vigumu kupata fedha za kutosha za kuandaa kura ya maoni. Naiona hiyo argument. Naiona hiyo argument. Kwa hiyo kilichobaki kama tuna hiyo argument ni kukubaliana sasa lini tumalizie hii iliyobaki. Ni kweli katiba inayopendekezwa inabidi ifanyiwe marekebisho, kwa sababu imepitwa na wakati. Wakati nilipokuwa nazungumza nadhani na ITV wiki chache zilizopita, nilisema ile katiba inasema ni katiba ya 2014. Haiwezi kuwa katiba ya 2014. Itakuwa katiba itakapoidhinishwa na wananchi. Kwa hiyo inabidi kufanya marekebisho. Ukichukua hiyo, unaweza kufanya marekebisho mengine yanayohitajika. Ni mambo ya makubaliano. Na mimi sioni kama kuna haja ya kuita bunge maalum tena. Limekwisha fanya kazi yake. Marekebisho yanaweza kufanywa, sheria ipo, marekebisho yanaweza kufanywa kwenye sheria ambayo itaruhusu marekebisho kwenye katiba inayopendekezwa kisha kupelekwa kwa wananchi. Sasa tufanye nini hapo? Mimi hilo nadhani ndio tumekubaliana. Lini? Sasa hivi tuna corona, tuko katika matatizo makubwa ya uchumi. Rais ameomba muda, ni kweli anahitaji muda katika hali hii, lakini muda gani? Hilo ndio tumekubaliana. Tukishakubaliana kwamba tutaipitisha katiba yetu wakati fulani, tutatulia ngojea. Sasa mimi hilo nadhani ni juu ya viongozi kukaa wakaelewana juu ya hilo. Na hiyo kwa mfano, hata kama tukichelewa sana, unaweza kusema kwa sababu ya matatizo yote haya, labda na kuandaa kura ya maoni ambayo ni uchaguzi ni gharama kubwa, basi tuvumilie mpaka mwaka 2024, kwa sababu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tuunganishe uchaguzi wa serikali za mitaa na Piga kura ya maoni. Wananchi hao wamezoea kupiga kura nyingi tu. Kwenye mkutano, kwenye uchaguzi mkuu wana kura ya rais, kura ya wabunge, kura ya diwani, yaani kwenye serikali za mitaa kaongezea watafanya hiyo. Lakini mwe mmekubaliana ni kipindi gani. Mkishakubaliana hivyo na kwamba katika kipindi hicho mnaweza kufanya marekebisho kwenye katiba iliyopendekezwa, sioni ugumu. Hivi mnaposema sio kipaumbele, hasa sababu ni nini? Yaani kupiga kura sio kipaumbele. Maana tukiendelea na argument hiyo, ikifika mwaka 2024 mnaweza kusema sio kipaumbele kupiga kura. Mnaweza kufika 2025 kwa sababu sio kipaumbele kupiga kura. Kwa sababu tunachozungumzia juu ya katiba ni kupiga kura tu. Turudishe kupiga kura. Sasa mimi rais amesema anafanya mpango wa kukutana na viongozi wengine wa kisiasa. Na nilimsikia waziri wa mambo ya nje jana akisema rais bado ana nia hiyo. Nimeona hawa jamaa wanasema wako tayari kukutana na rais. Mimi ushauri wangu, viongozi hao wakutane kama nilivyosema wiki chache zilizopita, sio kwenda kupambana, waende kuzungumza matatizo ya nchi kwa makini. Wakikutana wazungumze, wakubaliane, hivi tunashughulikia vipi korona katika nchi hii. Tuwe na msimamo wa viongozi wa kitaifa wote, tunajua hili ni janga, tujue namna ya kulishughulikia. Wazungumze. Hali yetu ya uchumi ni ngumu kwa wakati huu na ni dunia nzima. Kama Tanzania, mambo gani ni muhimu, wote tuwe pamoja ili tuweze kuvusha taifa letu. Wazungumze kwa makini swala la katiba, wakubaliane nini cha kufanya na lini kifanyike. Wakikubaliana hivyo, haya matatizo tulionayo tutatulia, taifa litatulia, tutatulia, tutafata uongozi, tudili na korona, tudili na uchumi, tutakuwa tumemaliza hili la katiba. Ndio mimi hayo ndio mawazo yangu. Nasema maana mimi silioni ni tatizo ambalo lingefanya tuwe na malumbano. Tusikae hii tumejiweka kwenye maboksi kwamba mmoja yuko kwenye box anasema katiba sio kipaumbele, haelezi sababu sio kipaumbele, inaruka hewani hapo. Mwingine amejitia kwenye box anasema katiba ni muhimu, tunaitaka sasa na hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi mpaka imepita, naye imepita hivyo. Kwa hiyo wanabishana hivyo. Kutaneni mzungumze. Mimi naona ni muhimu, mimi naona ni rahisi kabisa mkielewana, hili linakwisha, nchi inatulia, tunaanza kupambana na matatizo ya kitaifa tulionayo. Hilo hayo nadhani nimechukua muda mrefu kuzungumza haya, lakini nilitaka nichukue nafasi kwa kuwa Jenerali aliyazungumza na mpaka sasa yamelala. Mimi nadhani inafika mahali tuseme tunafanya uamuzi. Tukifanya uamuzi, nchi inatulia. Maana kuna mengine labda niseme kuna moja kama mambo ya uchaguzi. Bahati mbaya labda tumechelewa, nikaona Jaji Mihayo ametoka. Niliposema twende mpaka 2024, labda tukifanya hivyo labda hatutakuwa na muda wa kutosha kujiandaa kwa uchaguzi wa 2025.
Ya uchaguzi yanaweza kushughulikiwa wakati wote, na mimi nategemea kipindi hiki tutaangalia utaratibu wetu wa uchaguzi. Mwezi Disemba nilisema niliona uchaguzi uliopita kulikuwa na udhaifu katika maeneo fulani fulani, na nikasema tume ni lazima tutathmini kazi ya tume. Huko nyuma uchaguzi ulikuwa unakwenda vizuri, lakini 2014 na 2015 tukaona matukio ambayo hayakuwa ya kawaida. Kwa mara ya kwanza wagombea wengi sana wakaibuliwa. Halikuwa jambo la kawaida, hatukuwa nao katika nchi hii. Kwa mara ya kwanza tukaona matatizo ya mawakala kwenye vituo, hatukuwa nayo. Lakini pia kwenye vyama vya siasa uteuzi wa wagombea uligubikwa sana na rushwa, kila mtu alijua, na ndio haya ninayosema, haya yanatendeka, hayakemewi. Yaliyotendeka wakati ule hakuna anayekemea. Hivi tunategemea uchaguzi ujao tuyapate haya matatizo? Mimi ningetegemea sasa hivi tunatafakari kwamba uteuzi ujao rushwa ipungue, isiwepo. Uchaguzi ujao tusiwe na matatizo ya watu kuibua. Uchaguzi ujao kwenye vituo uendelee kama kawaida bila matatizo. Sasa hilo hata kama tusingezungumza katiba mpya, swala la uchaguzi la tume linaweza kuzungumzwa wakati wowote na maboresho yakafanywa. Na kwa kuwa hata kwenye katiba inayopendekezwa imewekwa muda, wanaweza kutumia yale. Leo nilikuwa nasoma kwenye magazeti, waziri wa mambo ya nje amesema uraia pacha ni jambo muhimu sana, na kwamba wanapanga hatua zichukuliwe kufika mwisho wa mwaka liwe limekwisha pita kwenye bunge. Sasa uraia pacha ni mojawapo ya mambo yaliyo katika katiba inayopendekezwa. Tuko tayari kushughulikia uraia pacha mapema kuliko katiba. Sioni sababu kwa nini tusishughulikie swala la tume kabla bunge hili lina uwezo wa kufanya mabadiliko yanayohitajika. Nia ni kumaliza hayo matatizo, nchi iweze kutulia, tupambane na matatizo ya maendeleo. Kwa kawaida mtu, na nimekuwa naalikwa kuzindua vitabu, sio kawaida kutoa hotuba ndefu kama hii kabla ya uzinduzi wa kitabu, lakini niliona kwa kuwa mambo yaliyo katika kitabu hiki na yanatupa taabu katika kipindi hiki, niona nichukue nafasi ya kutumia muda kuyasema haya kabla sijazindua kitabu. Kwa sasa, Rosemary, nadhani kwa kufuata utaratibu wako niko tayari sasa tuzindue